Timu ya wanafunzi kuanzia shekhe wetu alipoanza kuzidiwa, mama yetu mkewe shekhe alitukabidhi wanafunzi kumuuguza shekhe, na katika timu hiyo kuanzia mauguzi ya shekhe, mimi ndio nilioteuliwa kuwa msemaji mkuu. Tumepambana na wenzangu akiwemo Shekhe Isa Uthmani maarufu Mufti London na mwanangu Shekhe Macherenga na wengine. Jana majira ya saa 4 kasorobo usiku nikapigiwa simu kuwa shekhe amezidiwa, ninaitwa kuja hapa. Tuna kijana tunamshukuru sana na tunamwombea dua sana tokea hatua ya awali, Dr. Mbaruk kijana wetu, na hapa yupo. Shekhe alipoanza kushikwa, daktari huyu alikuwa likizo, lakini nilipompigia simu akasema navunja likizo kwa ajili ya shekhe. Na hata jana nilipofika tumepishana kiasi ya dakika 5 mpaka 6, yeye alikuwa katangulia kufika na kumbeba kwa gari yake kumpeleka Temeke ambako yeye anafanya kazi. Niliingia mpaka ndani nikaiona ile hali, akaniashiria nisubiri. Dakika 10 baadaye akanipigia simu, njoo na ndugu zako. Nikiwa nipo mimi, mwanawe Juma Muharram Juma Doga, Ibrahim Muharram Juma Doga na mwanafunzi mwenzetu lakini pia ni mkwewe Ustadhi Saleh, kijana wa Kigoma Manyema. Kaingia nao ndani, Dr. Mbaruk anatupa taarifa kwamba shekhe kad faraka dunia, ikiwa majira ya saa 5 kasoro. Tukakubaliana tuje hapa na wenzetu wakiwa njiani wanakuja, tukafanya kikao na kuyaamua haya. Tunawaomba radhi kwanza pale ambako wenzetu, wanafunzi wenzetu, lakini na walimu zetu walipoona wameteleza au tumeteleza, vijana hawa wameteleza, basi watuchukulie ubinadamu, lakini pia na kuvurugwa, na hasa ukipewa jukumu la kuwa msimamizi. Amekuja ammi yetu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ammu rajuli sinu abihi, ami yake mtu ni sawa kabisa na babie. Ami yetu Sheikh Mustafa Juma Mtupa maarufu Doga, mdogo wake Shekhe, jana alikuwa hapa na kaongea sana na Shekhe, karudi kijijini Kibiti usiku, anaambiwa Shekhe amefariki. Alizungumza naye hali ikiwa Shekhe kakaa kitako, jioni kaondoka zake. Usiku anaambiwa Shekhe amefariki, na leo asubuhi mapema kaingia, tumemwambia na kasema naunga mkono yote mlioyapanga vijana wangu. Kwa nasisitiza kuomba radhi kwa pale mlipoona tumeteleza. Lakini nachukua nafasi hii kama msemaji wa matibabu ya shekhe na kiongozi mkuu wa msiba huu, taratibu za maziko, kuwashukuru wanafunzi wenzangu wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenyezi Mungu atatulipa sote kwa jitihada zetu. Wanafunzi wamejitolea sana mpaka hatua ya mwisho. Tulikuwa tunafanya michango mpaka tunatazamana usoni, lakini kubwa tunashukuru hatujawahi kuwa na deni katika matibabu ya shekhe, hatuna deni mpaka tulipofika.
Tunawashukuru sana. Lakini pia kama ninavyowashukuru wenzake shekhe, hasa timu nzima ya Haia, kiongozi mkuu Sheikh Abdallah Ndauga, lakini baba yangu Sheikh Mbwana Urare, tokiwa tukia katika harakati za matibabu tuliwaambia kwamba mama katukabidhi, lakini nyinyi ndio wazee wetu, wenzake shekhe katika Haia, kile mnachokiona msisite kutushauri. Walituunga mkono kwa nguvu zote, tuko pamoja. Baba yetu aliporudi kutoka hija, Sheikh Taha Suleiman Bani, tulimpigia tukamueleza, akatuunga mkono kwa lugha zetu na kutupa baraka zote. Leo hii tunakwenda kumlaza shekhe. Tuwe na subra, tushikamane, tuelewane kama tulivyoelewana katika matibabu. Mwenye shilingi moja, mwenye shilingi mbili, hakubughudhiwa mtu, tulishikana kidete. Tuendelee kushikana ikiwa shekhe yetu yupo katika eneo salama biidhnillah, wallahu almusta'an. Baada ya kuyasema haya, nianze na hivi: watakaoingia kaburini ni ammi yetu Shekhe Mustafa Juma Doga, mdogo wetu Ibrahim Muharram Juma Doga, shemeji yetu lakini mwanafunzi mwenzetu Ustadhi Saleh Ubaid, mtu wa tatu. Mtu wa nne tuliyemfanya kuwa ni katibu na ni midfield kati ya wanafunzi na familia, Ustadhi Hafidhi Mtunyungu, yeye atakuwa mmoja katika hao ambao wanaingia kaburi. Kwa hiyo naomba wahusika wa kuingia kaburi, na bahati nishawadokeza nyote, tutangulie tuwe eneo la tukio. Lakini familia pamoja na wanafunzi, mtu radhi, familia na wanafunzi tumemuomba rafiki yake shekhe, lakini na sisi pia bado ni mwalimu wetu Sheikh Taha Suleiman Bani, tunakuomba wewe uwe ndiyo imamu wa kumswalia shekhe wetu. Familia tukiongozwa na ammi yetu Sheikh Mustafa, yeye ndo aliyekuwa na jukumu hili, lakini anatuongoza pamoja na sisi watoto. Tukuombe kwa urafiki wako na ukaribu wako, ami yetu amesema wewe ndiyo uswalie. Kama utampa mtu hilo ni wewe mwenyewe, lakini sisi tumekuomba wewe. Na baada ya kuyasema haya, kwa ushauri mwingi tuliokuwa tukiupata kwa shekhe na maelezo mengi na ukaribu wako, tukuombe tukupe maiki hizi, kama unalo la kusema, kama una chochote. Sisi tulipanga taratibu saa 8 kasoro dakika 20 shekhe asaliwe, tukimaliza tunakwenda kuzika. Kwa hiyo tunakwenda kwa time, mzee wetu tukunyanyue. Sijui unataka kusema nini, hata ukitaka kuongea Kizaramo hilo tena wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin watabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wafiwa wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani huu aliotupa, kwa msiba huu mkubwa ambao umetufika. Mbali ya kuwa hatuna namna ya kukwepa, lakini tunasema tumeupokea kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nimepata faraja kubwa na yale ambayo yameshatangulia kusemwa. Ilikuwa tuseme juu ya shekhe alikuwaje na alikuwa namna gani. Siku tulipomzika Kaka yangu Sheikh Adam Ahmad rahimahullah, niliwahi kusema tatizo si kuwa shekhe. Wewe ukipitia pitia vitabu ukisomeshwa unaweza ukajua mengi ukapata hilo jina, na hasa kwa nchi hii. Sababu hata ukivaa kofia tu barakashia unaitwa ustadhi mara shekhe, lakini kuwa shekhe anayewajibika, hilo ndilo jambo gumu na ndilo ambalo wengi wetu tunakosa. Sheikh Muharram Juma Doga, sina sababu za kumpendelea. Alikuwa kweli ni mwanachuoni, lakini kweli alikuwa anawajibika, kwa sababu alikuwa anafanya darasa hapa, wakati mwingine nusu ya tatizo alilonalo angekuwa nalo mtu mwingine angetega hata kwenda kazini. Yani nusu ya tatizo ambalo yeye analo kwa mtu mwingine angeweza kusema siendi, lakini yeye ongezea tatizo ni kubwa zaidi, lakini alikuwa yuko darasani hapa hivyo hivyo anajikamua ili kufikisha kile ambacho Allah amempa. Waliowahi kuwa wakija wameona, wakati mwingine ilikuwa anataka ainuke sasa arudi ndani, anaweza kuchukua dakika hata 6, anajitahidi, na wakati mwingine anashindwa. Kwa hiyo uwajibikaji wa aina hiyo ni nadra sana kwa wakati tulionao. Lakini pia tunayasema kwa wenzetu, kwa sababu nimesema kwa nchi yetu hii unaweza ukaitwa shekhe kumbe si shekhe, lakini vinywa vilivyomtamka Shekhe Doga kuwa ni shekhe ni watu ambao wao wenyewe wanajua nini maana ya shekhe. Yaani kama kipimo umepimwa kwenye maabara hasa, sio hivi hivyo, sababu unaweza kumpima mtu kwa macho ukasema yule ana ukimwi, kipimo chako si sahihi. Lakini ikiwa maabara, sasa hapa tumesikia samahatu Sheikh Mufti, kina Sheikh Kidago, kila alisimama alieleza habari za Sheikh Doga na namna anavyomtambua. Kwa hiyo vinywa vilivyomthibitisha kuwa ni mwanachuoni wanajua nini hasa maana ya mwanachuoni. Lakini kubwa ni hilo la kuwajibika, kwamba ilmu alikuwa nayo ya kutosha, na alhamdulillah alikuwa anaitoa bila ya majivuno. Kama ilivyosema, alikuwa hamchagui mwanafunzi huyu yukoje, yuko vile. Sasa hawa wanafunzi wake ambao wengi na idadi yao ni kubwa, wengine hawajui kabisa shekhe. Unajua hii habari ya elimu ukifundisha sana, kuna baadhi ya wanafunzi wengine huwajui. Mimi kuna mtu siku moja aliniambia nimlete hapa nimuelekeze Sheikh Doga. Anasoma sana kupitia klipu zake mbalimbali, lakini ana vitu vingi anavijua, ila Doga mwenyewe hamjui. Sikio nikaja naye ambaye bwana ndio huyu, ndio yule mzee alovaa msuli pale, ndio yule. Yeye alijua kama hivyo, anaweza kukuta labda ana mita 20 za kitambaa akaweka mahala. Sasa kwa hiyo kwa kweli alikuwa ni mtu wa aina hii, na ndio watu ambao tunasema ni nadra, tena nadra sana. Lakini mimi upande wangu naweza kusema kuna mambo nawazidi wanafunzi wake wote, kwa sababu mimi pia mwanafunzi, ingawaje nilikuwa sihudhurii darasani hapa. Kanuni ile ana abdu man allamani harfa. Mimi katika kazi yangu wakati mwingine naulizwa, badala ya kumuuliza mufti wanatuulizaga sie kwa simu. Sasa kama siridhiki na kile ninataka kujibu, humpigia shehe, kuna hili hili mimi nimeona hivi, uko sawa? Mimi sasa najibu. Kwa hiyo kwa kiasi hicho wengi tulikuwa tunafaidika, na kwa kuwa sisi wengi tunaitwa mashehe huwa hatupendi kusoma kwa wenzetu, ila wachache. Siku moja kuna mwanachuoni mkubwa hapa nchini, marehemu sasa, aliulizwa, hivi shekhe, wewe ukipata ishkali unaweza kumuuliza nani ambaye unaridhia ilmu yake? Akasema habari kubwa umeuliza. Akavuzuga zuga akapotezea, akutaka kutaja. Yani watu hawaoni aibu kuvuta sigara, kuvuta bangi, lakini mtu ana aibu kusema yeye anasoma kwa mtu Fulani. Sasa sisi wengi tukinufaika kwa hilo, na wengi tena wengi sana ambao wakinufaika. Sasa mashekhe kama hawa ni nadra. Sasa nyinyi ambao mnajitambua kuwa ni wanafunzi wa kweli, kikubwa ni kuendeleza ule mshikamano, na kwa namna alivyowalea shekhe kwamba mko pamoja, mnashikamana, mnaheshimiana, mnathaminiana, hicho kitu kwa kweli kiendelee katika uwanja wa ilmu. Kwa kuwa shekhe ndo ashatoweka, idha udima almalihu, basi ukweli ulivyo atongoji mufti awatawaze, na nyinyi ndio mshakuwa mashekhe. Maana yake nini? Kile ambacho mnakijua mkifikishe. Namna nzuri ya kumwenzi shekhe ni kuiga yale aliyowaachia. Kama alikuwa na tabia ya kusomesha bila ya kuchoka, na nyinyi somesheni hayo mnayoyajua. Yale tusiyoyajua acheni. Hakuna mtu duniani ambaye anajua kila kitu. Akikwambia hivyo amekuongopea. Kama ambavyo hakuna mtu asiyejua kila kitu. Wewe ukisikia mtu hajui chochote kile ni tusi tu, lakini hakuna mtu hajui kiasi hicho. Sasa kwa kweli mimi wasia wangu kwa vijana wangu hawa ambao wapo walikuwa wanahudhuria darasa za shekhe, darasa lipo, kituo kipo, muendeleze hichi kituo, ndio namna bora ya kumwenzi shekhe. Mjumuike pamoja, ndio namna pekee ya kumwenzi shekhe. Shekhe akiwaheshimu, akiwajali, akiwathamini mashekhe wenzake, na nyinyi muwe hivyo hivyo. Akina sisi ambao tulikuwa naye bega kwa bega, mimi binafsi siwezi kumfikia kiwango hicho. Mimi ukinijali nitakujali, ukinidharau nitapotezea. Ndio niko hivyo, sitaki kuongopea. Ukiona kwamba huyu madamu alikuwa rafiki wa shekhe, basi tuendelee angalau kusalimiana, tutaendelea. Lakini vinginevyo ukiona hata madamu yule katoka na mimi nishakaa kiti kile ndio kama yule, hiyo shida itatokea. Kwa kweli mimi tena nimejitahidi sana kuongea kwa sababu mazingira kama haya na kwa huyu ndugu yangu walivyo na namna vile ambavyo tukidekezana. Mimi siku moja nilikuja na Sheikh Mbwana nikaongea na Sheikh maneno, akamwambia, wewe unamwambia maneno yale? Niambia tena ninamwambia kuliko yale, ila nimekuheshimu wewe tu. Kwa kweli tunazungumza sisi friendly kinamna ambayo huwezi ukaamini. Mtu ni mumbasit, mtu hajui kukasirika au kukukasirikia, mtu ambaye anakubeba beba hata ukimkosea. Watu kama hawa ni nadra. Sijui ndugu yangu Sheikh Abubakari uko hivyo? Alhamdulillah, bado tunao masalia yapo. Allah kuwezeshe bwana. Ala kul hal, mimi wasia wangu ni huo. Ila sasa neno la kumalizia, tunaposema mashekhe ndio wanaondoka hivi, yani tusikae tu maktufa alaidi kwamba mashekhe ndio wanaondoka. Hapana, tujitahidi sana kusoma bila ya kibri. Ukijua huyu anacho cha ziada akachukue, ukiona huyu ana hiki chukua. Sio lazima upate shekhe aliyohtawi vitu chungu mzima kama hivi. Ukijua tu yule kitu fulani anakijua vizuri, usione tabu, nenda kapate maarifa. Sio lazima utakuwa kama yeye, lakini angalau tuweze kuboost ile namba ya mashehe iendelee kuwepo. Tusijifanye mashehe kwa sababu wameondoka mashehe. Tuongeze maarifa yetu ili tukidhi vigezo vya ushehe. Mimi baada ya hayo nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa majina yake matukufu na sifa zake zilizotukuka, ampokee vizuri ndugu yetu, mzee wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu, amjalie mema yake haya yawe ni sababu ya kupata pepo yake, ajalie kabri lake kuwa ni rawdha min riyadhil janna, na wala kamwe asijalie kuwa hufra min hufari niran. Atujalie umoja, uwiano, mshikamano, na asitufitinishe baada ya kuondoka kwake. Atujalie sisi tuige yale mema ambayo tumeyafahamu na mengineyo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Naam. Wa alaikum salam. Jeneza litolewe.